Muda mwingine fikiria kwamba unaangalia muda ambao wewe hapo unarudi nyumbani. Kuna wanaume wengine mtu anataka andaliwe chakula akiwa amerudi pale, kinaliwa ni cha moto. Japo wengine wao hawana shida hata akiandaliwa mapema mchana kimewekwa kwa ajili yake, akirudi jioni. Sasa hawa ambao wao wanapenda kuandaliwa chakula muda ambao wamerudi, wanatumia njia gani ama wanatumia nishati gani kuandaliwa chakula? Muda mwingine unakuta mwanamke hata sio kwamba anapenda ile kuchelewesha, lakini mwanaume sasa muda mwingine mimi naweza kusema pia na gubu nalo linachangia. Ukiona kwamba mambo yanavyoenda wewe hapo hautaki, basi jitahidi. Na hii mara nyingi ni kwa wale ambao hata wakiambua mambo ya gesi waanze kusema ni gharama. Hukuti mwanaume ambaye anatumia gesi nyumbani kwake au anatumia nishati zile mbadala ambazo za kumsababishia yeye kupika haraka haraka, umsikia analalamika kwamba kacheleweshewa kuandaliwa chakula. Hata kikicheleweshwa basi anajua ni sababu tu ambazo pengine zipo nje ya uwezo wa yule anayeandaa. Lakini asilimia kubwa hawa wanaolalamika, wanaume munaolalamika kwamba munacheleweshewa kuandaliwa chakula, mwanamke kachelewesha kuandaa chakula kukuwekea wewe hapo, ni wewe mwenyewe. Jiongeze, majiko yamejaa tele, nishati safi na salama ya kupikia.